Mimi naitwa Charles Tulai, ni mwakilishi msaidizi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Kazi kubwa ya FAO iko katika maeneo mbalimbali hapa ni kwa nchi nzima ikiwemo Dodoma, ambayo kwa kuanzia ni katika maeneo ya sera na sheria. FAO kama mtaalamu katika masuala ya chakula na kilimo inasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna sera bora, kuna sheria bora ambazo zinaweza kuweka mazingira wezeshi katika mageuzi ya kilimo. Lakini vile vile tutafanya kazi kwa karibu sana na serikali kuhakikisha kwamba zinapatikana fedha za uwekezaji katika kilimo. Vile vile tunafanya miradi mbalimbali, mafunzo mbalimbali, tunaleta teknolojia mbalimbali kuhakikisha kwamba mageuzi hayo ya kilimo yanaweza kuondoa njaa kama lengo la kwanza, lakini vile vile watu waweze kupata kipato kizuri, watu waweze kulinda mazingira, watu waweze kuishi maisha mazuri. Na katika kufanya hivyo tunahakikisha kwamba kitu kikubwa ni uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa kila mmoja. Vile vile tunakusudia kuleta kilimo cha tende ambacho tunafikiria uwekezaji utaanzia hapa Dodoma, na hivyo wakulima mbalimbali, sekta binafsi wataweza kuwekeza na wataweza kushiriki kikamilifu na itaweza kuleta mageuzi, kwa sababu tende tumekuwa tukiagiza kutoka nje, sasa zitakuwa zinalimwa hapa Tanzania na zinauzwa nchi nyingine. Lakini vile vile tunazuia magonjwa ya mifugo ambayo tunafikiria kwamba kwa kufanya hivyo watu wataweza kuzalisha mifugo, wataweza kuwekeza kwenye mifugo, wataweza kuuza mazao ya mifugo yaliyo bora ndani na nje ya nchi. Ni mambo ambayo tunayafanyia kazi kwa karibu na kuweka mifumo ya ufuatiliaji kwa mazao, kwa mifugo, lakini vile vile katika eneo la uvuvi ambayo tunafanya katika maziwa, lakini vile vile katika bahari. Teknolojia zinabadilika, zinakuwa. Kwa hiyo uwekezaji katika kilimo una tija kubwa na una manufaa makubwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama watu wakifikiria kuwekeza katika kilimo kwa upana wake, kwa maana ya mazao, kwa maana ya mifugo, kwa maana ya uzalishaji wa samaki.